Haya, nipe mjesho sasa. Umefikia wapi? Umefanikiwa kupata mwanamke mrembo au ndio umeokota mang'amung'amu mpata mpatahe?
Ah, we chuma nilichopoa we mwenyewe ukikiona utaomba poo. Nimechukua mtoto mzuri kweli kweli, mtoto mweupe anang'aa, yuko huko ndani, nimemtuliza, anajua hapa kwenye hekalu kubwa la kifalme, kumbe yupo kwenye msitu. Vipi wewe na wewe umepata mwanamke mzuri huyo Zinduna? Nataka nimwone, maana ulikuwa namsifia sana. Nataka nione ni chuma au ndio hakuna lolote sifa.
Hivi we kumbe ujinga wako bado hujacha. We unataka kuwa binadamu? We uliumbwa binadamu. Unachoweza we kubadilika kwa mtu kwa muda, ila wewe sio mtu. Lione jitu limekaa shingo imekupinda, una midenda usoni. We unadhani ungekuwa hivyo mwanamke angekukubali? Mjinga, unadhani eti atamweza Zinduna wangu? We Zinduna umemwona huyo mwanamke mzuri hajawahi kutokea kwenye hii dunia tangu iumbwe.
Hapo kwanza punguza kukashifiana. Unaposema swala la ubaya, mi na we nani ana afadhali? Hivi wewe umewahi kujiangalia? Hakuna anayekwambiaga tu, ila una sura fulani hivi nzito kweli kweli, kama tope lililoanza kukauka na jua au zege lililolala. Si bora mimi nina rangi fulani hivi ya mvuto, we unioni? Na hii mdomoni shadow, wanaita shadow black, lady shadow, hadi naita black. Nilisoma Kiingereza wakati fulani, we hata Kiingereza hujui, mjinga we. Muone kwanza, una pua fulani kubwa kama ya mtu mmoja hivi, chawa Diamond.
Mdogo wangu hapo umezidisha dharau. Yaani unamaanisha mimi napua kama babale? Ah, sasa wewe unataka tuanze kukoseana heshima mjinga wewe. Sasa kama unajiona we handsome kuliko mimi, tutaonyeshana. Humo ndani kuna wanawake wawili humo. Sasa mtu mkali kumzidi mwenzie ale wote. Tuwekeane bima mimi na wewe, atamzidi mwenzie anakula wote, tumeelewana?
Baba, umelianzisha, umeanzisha bima mwenyewe, usije ukasema oo, Bwana Midenda amenifanyia makusudi kanlia mke wangu. We mwenyewe umeruhusu hapa, anayejiweza aleote. Hivi we kwa kunitazama mimi nilivyokuwa HB hivi, yule mwanamke wako kabla sijaonana naye najua kabisa nikikutana naye hali zolful hali atakuwa hoi bin tabani na kuonea huruma wewe.
Ndiyo hivyo shogangu, mimi naitwa Zinduna au Zindu wa Zindule. Nimefurahi kujuana na wewe. Kwa hiyo hapa ndo tumeletwa na wapenzi wetu. Imekuwa kama bahati mimi na wewe kujuana, nimepata kampani, manake nilikuwa najiona niko mwenyewe. Haina shida shogangu, mimi mwenyewe nashukuru kufahamiana na wewe, nimepata kampani, manake huyu mpenzi wangu tuna miaka 10 kwenye mahusiano, leo ndo ameleta kwake. Basi kumbe ana rafiki yake, halafu wana mjumba mkubwa kama huu. Shogangu, tuenjoy maisha, wanaume tumepata. Hamna shida maishoga. Kikubwa kutunziana heshima tu, ili tusije tukaenda tofauti, manake hapa kila mtu anajua ana mtu wake. Kwa hiyo heshima ifuate mkondo wake, isije katokea mtu anapita pita kona zisizojulikana, anakuja kutokea sehemu isiyokuwa sio. Tutakuja kutafuta na ubaya na ushoga wenyewe utaishia hapo. Wewe si unajua jamani, mapenzi yanavyouma. Ukimpenda mtu akakaa kwenye roho inavyokuwa. Mimi nimekubali kuachana na mume wangu mwenzako kwa sababu ya huyu mwanaume. Kwanza ameniahidi atanipeleka kufanya mafilamu huko, nitakuwa maarufu kama kina Wema Sepetu. Maisha si ndo hayo, kukaa kijijini kwa mtu mjinga tu, unazeekea kijijini, mambo mazuri huyajui nani anataka. Na kweli heshima ifuate mkondo wake, tusije tukagonganisha na magari hapa Ustaarabu ukawa hakuna. Ndio hivyo. Kwa hiyo kumbe shogangu unaenda kufanya mambo ya umaarufu, kucheza mafilamu wekawe masepetu. Usiniache shogangu, na mimi nikawe kajala wako. Nitakubebea hata mabegi tu ya harufu wote. Hapana, siwezi kukusaidia. Mwanamke wako mjeuri, na mwaka huu lazima atakutana nacho. Sitakuwa na muda tena wa kukupa nguvu za kwenda kumuokoa, kwa maana nilitumia nafasi hiyo hapo mwanzo, lakini amerudia tena kufanya ujinga. Nasemaje? Ondoka kwenye kilinge changu Mkude.
Mganga wangu Cheusi Mangala, naomba unisikilize kwa makini mganga wangu ninayekutegemea. Wewe umenisaidia siku zote za maisha yangu, umenipa mdukula wa chuma ulete, napata miela mingi kwelikweli, maisha yangu mazuri, watu hawajui hela ninakopata wapi, ila yote umesababisha wewe. Sasa naomba usinitupe kwenye jambo hili la pili, kwa sababu nikwambie ukweli, mganga Cheusi Mangala, mwenzako furaha ya maisha yangu Zinduna, yaani pamoja na vitu vyote nilivyokuwa navyo, nikimkosa Zinduna naona dunia yote haina maana tena. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya jambo lolote ili mradi udhaifu wa mke wangu niubebe mimi. Msamehe kwa niaba yangu, nisaidie, nipe tena nguvu nikamuokoe mke wangu mikononi mwa mwazimwi, mganga Cheusi Mangala wangu.
Nitakusaidia, ila sasa wakati huu dawa itakuwa ni nzito kuliko wakati ule uliopita. Ili ukamuokoe Zinduna wako, ni lazima na wewe ubadilike uwe zimwi.